Dodoma ambapo mamlaka za serikali za mitaa nchini zimeshauriwa kutumia fedha zilizotengwa kwa ajili ya vitabu kununua kamusi kuu ya Kiswahili iliyozinduliwa hivi karibuni ili kamusi hizo ziwe na tija katika shule zote nchini.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amesema hayo baada ya kupokea kamusi hiyo kutoka kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe mjini Dodoma. Mwandishi wetu Idi Maalum ametutumia taarifa ifuatayo.
Chache baada ya kuzinduliwa kwa kamusi kuu ya Kiswahili na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mjini Dodoma, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imekabidhi kamusi hiyo kuu kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI, ikiashiria mwanzo wa matumizi yake kwa shule zote hapa nchini. Akipokea kamusi hiyo, Waziri wa TAMISEMI George Simbachawene ameagiza mamlaka za serikali za mitaa kununua kamusi za kutosha kwa ajili ya matumizi ya shule za msingi na sekondari.
Jukumu langu hapa na ambacho nataka niseme kwa mamlaka zote za serikali za mitaa na idara za elimu zote, na kwa sababu pia tuna fedha kwa ajili ya kununua vitabu kupitia kwenye mfuko wa fedha ya uendeshaji wa shule capitation, basi nitumie nafasi hii kuagiza wakurugenzi wote kuhakikisha angalau wananunua angalau kwa kila shule na hasa za sekondari hata kamusi kumi kumi tu. Kubwa tu ni kwamba tuhakikishiwe upatikanaji wake.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kwa upande wake amesema kukua kwa lugha ya Kiswahili ni ishara tosha ya kupatikana kwa ajira ndani na nje ya nchi.
Lugha hii sasa hivi umuhimu wake na kutumika kwake kwa wingi barani Afrika na nje ya bara la Afrika kunatupa fursa wa Tanzania, hapo kwa kweli tunaweza kusema ndio lugha yetu, fursa ya ajira, fursa ya biashara. Ukisema biashara, kuna utunzi wa vitabu, utunzi wa tamthilia, utunzi wa riwaya. Kwa ina maana zitasomwa zaidi kuliko leo Tanzania milioni 50. Sasa inaenda Afrika Mashariki, ni dunia nzima sasa. Hizo ni fursa.
Kutoka makao makuu.